Naam, msikilizaji, hii ni idhaa Kiswahili ya tanganyikafm kupitia Tanganyika TV. Jina langu ni Omari Makilili Ozile. Nakukaribisha kuweza kusikiliza taarifa zetu za habari, habari zilizojiri mashariki mwa nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Tuanzie kule Kamituga, ni kwamba shirika la raia ndani ya mji wa Kamituga jimboni Kivu ya Kusini wametaja kusikitishwa na hali mbaya inayoendeshwa nao waasi wa M23 kwa kuzuia gari za kibiashara kwenye barabara ya kutoka Bukavu kwenda Kamituga. Akizungumza na tanganyikafm kupitia Tanganyika TV, Bwana Wisoba wa Kilongo Faustin, kiongozi wa shirika la raia, ameomba kwa serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kuingilia kati suala hilo, kwani wanaoendelea kuteseka ni raia wasio na hatia.
Ninarudi tena kusema kama population ya territoire ya Mwenga na vile ya Kamituga inateseka na vitu vingi. Tunashangazwa bwana mwariri na mambo ambayo iko inafanyika mubarabara ya kutoka Bukavu mpaka kuja Kamituga kuja Mwenga, magari ziko stope pale, wanajeshi wa M23. Utafahamu bwana mwariri kama jiji ya Bukavu inalisha tarafa ya Mwenga na jiji ya Kamituga. Chakula mingi ambayo tunakula Mwenga, tunakula Kamituga inatoka Bukavu, na madroit internationaux ina reconnaître couloir humanitaire, ina reconnaître le banaita couloir humanitaire. Mena tuko surpris, tunashangazwa, inakuwa kama siku kadhaa hii wanajeshi wa M23 wanafungia magari zenye zilikuwa zinaleta chakula tarafani Mwenga na jini Kamituga njia, population inakufa na njala. Atujue kama ile njo souhait ya communauté internationale, atujue kama ile njo souhait ya Union Européenne, atujue kama ile njo souhait ya MONUSCO, atujue kama ile njo souhait ya États-Unis et les autres pays benye biko bana intervenir ma dialogue ya DRC na M23. Wanapaswa pia kurespecter ma droit internationaux yenye na reconnaître couloir humanitaire. Eske souhait yabo ni kuua population yote ya tarafa ya Mwenga, ni kuua population yote ya jiji ya Kamituga pour que tukufe na njala, tukufe na masasi, tukufe na tukufe pia na njala mwinchi yetu? Vraiment, hata kama tuko muvita, tuko na madroit zetu shie population. Hata kama tuko muvita, tuko na droit ya kukula, tuko na droit ya kukunywa, tuko na droit ya kunawa, tuko na droit ya matunzo, tuko na droit ya kila kitu. Plupart ya madawa yenye nasaidia Mwenga na Kamituga inatokea Bukavu. Mabanki mondiale manini manini ambayo inatusaidia msaada ya madawa inapita mwa route nationale numero 2 kutokea Bukavu kuja Kamituga. Alors watu kuma hospital hawapati tena madawa. Madawa kama zilikuwa magari pale zote zinafungiwa pale. Alors tunajiuliza,
Upande mwingine, kiongozi huyo ameomba kwa uongozi wa M23 kuwaepusha na maslahi yao ya kisiasa, kama alivyorejea mara tena Bwana Wisoba wa Kilongo Faustin, mwenyekiti wa shirika la raia maeneo ya Kamituga na Mwenga.
tunauliza kwa communauté internationale, tunauliza kwa Union Européenne, tunauliza kwa MONUSCO et les autres, est-ce que hatuna droit chez batoto ya Mwenga na batoto ya Kamituga couloir humanitaire juu ya kuwa servi na mabitu ambazo tuko nazo lazima? Shie population mutu épargne na maintérêts ama na maconflits politiques yenu. Tunaambia waongozi wa AFC M23 ambao watatusikiliza, watu épargne na maconflits politiques na maintérêts politiques. Shie population tuko ba innocentes, atujue tunafia nini. Nous avons droit ku couloir humanitaire, ni droit yetu. Tunapasha pata chakula, tunapasha pata madawa, ni droit yetu. Ndio maana tunasema communauté internationale ba intervenir. Inakuwa kama wiki 2 hii Kamituga na Mwenga hakuingie gari ya chakula, yote iko bloqué pale, hakuingie madawa. Banapenda tukufe, banapenda tukufe. Hii ni malalamiko ya raia ya tarafa ya Mwenga na jijini Kamituga kupitia shirika ya raia Bureau des Inspecteurs des Droits de l'Homme.
Na kule katika tarafa la Fizi ni kwamba binti mmoja julikanaye kwa jina la Biosa amefariki dunia baada ya kupigwa risasi iliyokuwa ikipigwa tate yake ambaye pia amebaki na majeraha makali. Kitendo hicho cha ujambazi kimeripotiwa mnamo usiku wa kucha siku ya 4 ya wiki tunayo katika kijiji cha Kakungu. Kwa jambo hilo, mkuu kiongozi wa kijiji cha Kananda Bwana Masumbuko Hamisi amekemea kwa hali ya juu kitendo hicho halifu kwa raia asiye na hatia. Kwake kiongozi huyo ameanza kuanza kutoa picha halisi ya hali ilivyokuwa katika eneo hilo.
Mbo pale Kakungu kulikuwa mama umoya banamuita Wakakungu, ndio majina yanakuwa kanavuma na ile. Alikuwa na mjukuu yake mwenyewe banamuita Josa. Sasa ilikuwa mamda wa saa 2 wakaingia kutanda kulala. Mbo wakasikia mlango unafunguliwa moja kwa moja na kuingia na kijana kupiga masasi. Wakati alipopiga kijana masasi, kijana ule kupiga masasi, mbo tulikuwa tunasikia aseme balikuwa na mawazo ya kumuua sijui ule mama. Sasa mama ndio mwenyewe alikuwa analala mbele, au ule dada ule fie wa miaka 20 alikuwa analala nyuma ya ule bibi yake. Wakati alipiga ile masasi, masasi kamkamata ule mama kwa mikono, ikapita moja kwa moja aje kule kwenye kuko fie, na risasi likamkamata fie kujiziba. Wote walipelekwa kwa hospitali Fizi, lakini kwa bahati mbaya ule fie ndio mwenye alifariki, ule mama alivunjika mkono. Hiyo ni habari chache ambayo iliyopitika pale Kakungu, na ule fie ni wa pale Kananda. Mbo nashindwa kuelewa sijui kama ni makonflikt, na unajua hawa vijana wakishakunywa sijui wanakunywa pombe au wanakunywa bangi, labda kwa sababu ni labda tunashindwa hata kuelewa sijui kama ni makonflikt gani. Mbo kwanza sisi tunaendelea kwa kufanya masensibilisation na kufanya mavikao, na tunasikitika sana kwa sababu hizi silaha zinazagaa sana, na mtu labda anaweza kuwa alikorogana mtu fulani kwenye hata kimbilia kule ni kwenye silaha. So tunashindwa kuelewa kwa sasa hivi kwa sababu mwenyewe alifanya ile madhara hajulikani, na inakuwa inajulikana kama anakamatiwa, mkimuuliza ndio mnajua ni nini sana sana, lakini tunaona tu kuzagaa ya masilaha inatuletea matatizo sana.
Hata hivyo, upande mwingine kiongozi huyo ameongeza kuwa ongezeko la silaha ambazo hazichunguzwi inakuwa ni sababu kubwa ya raia wasio na hatia kuwa wahanga wa kupigwa risasi kila leo katika tarafa la Fizi na sehemu zingine.
Mbo tunasema unaona Kongo yetu masilaha zagaa, na hao wazalendo sio wote ambao wanaojulikana. Kuna mtu ambaye alinunua silaha yake au alipata silaha yake akachunga mnyumba yake na haijulikani inafanya nini, na ndio maana unaweza kuona mema hata wizi unaendelea sana kulingana na silaha kuwa nyingi. Mfano mtu akiwa anachunga ile silaha yake mnyumba yake haitajulikana naenda kufanya madhara usiku na anakimbia huo usiku hatajulikana. Mbo kwanza inaleta hofu sana, inaleta hofu sana kwa sababu hizi hali ambazo zinajitokeza sio hali nzuri, sio hali nzuri, na vile tutaendelea tu kumwambia raia wetu kwa sababu hii hali sio hali yenye inaweza kukubalika iendelee endelee. Inaleta kabisa hofu sana kwa wakaaji. Mbo unaona ni mtu ambaye mwenyewe amepona, maana yake yenyewe haieleweki. Meme usalama wake huu matatani sana, kwa sababu amepona kwenye silaha, na labda ingemkamata kwenye tumbo hivi naye tungekuwa tunasema sema ni marehemu. Kwa hiyo tutapima kushughulikia, tutapima kufuatilia tujue kisa ni nini sana, kwa sababu naye mama anashtuka naye anashindwa kuelewa ni nini, lakini labda akitoka kwenye hospitali tutamuuliza na atatuambia hiyo tukio inaweza kuwa ni nini sana sana. Ambo eneo yangu kwa siku hizi kwa kweli huku usalama unaarimishwa kabisa, pamoja na wazalendo ambao tuko nao pale Kananda, usalama upo. Na vile vile tutakwenda kuambia serikali kulingana na hali ambayo inayojitokeza, ni lazima washike rondo au washike usalama nzuri kwa sababu ya raia kuwe na amani.
Na kule katika muji wa Baraka ni kwamba mtu mmoja ameponea chupuchupu kufariki kisha kupigwa risasi zaidi ya mbili bila mafanikio nao watu wasiojulikana usiku wa kucha siku ya 4 ya wiki tunayo ya tariki 15 Oktoba 2025 katika kata la Kibonjo ya pili mjini Baraka. Katika mazungumzo naye mwanga wa tukio hilo amesema kuwa ilikuwa mida ya saa 1 usiku ndipo watu wenye kumiliki silaha walifika nyumbani kwake na kuchukua simu yake.
Wakati wa purukushani ya kupenda kuchukua simu yake ndipo walianza kumfyatulia risasi na hivyo kufaulu kuwanyang'anya wale wahalifu silaha hiyo.
Sawa ndugu mtangazaji, mimi ilikuwa mida masaa 1 natoka kwa edisio kupakiza ma saison flash, nikafika hapa nyumbani, nilikuwa na chupa yangu ya maji ya kinju. Mbona nikakaa kwenye kiti pale, mke wangu alikuwa anaandaa chakula hapo, nikapigiwa simu na mzee, nikawa naongea na mzee, nikatoka pembeni, nikakaa pembeni juu ya sauti ya watoto humu hivi parcel yangu. Nikaanza ongea tu kusimu, mimi kwa hapo hivyo kusimu, kafika askari wawili, mmoja yuko na bunduki, mwingine ana bunduki, na kufika tu mikono na kunyang'anya ile simu yangu niko naongea nayo. Ndio nikamwambia sasa, mwe jua nini mnanyang'anya simu yangu na hapa ni kwangu, naongelea katika parcel yangu na hii ni mida saa 1. Jua ni hivyo mnachukua simu yangu na ingaliki mida saa 1. Akasema ikaa kimya hapo. Ikaa kimya, akasema ikaa kimya jua nini? Ule mwenye anyang'anya yule mwenzake askari mwenye na bunduki akaenda na simu yangu akashuka kule. Mimi nikabana ule mwenye ana bunduki. Nikasema hapana, wewe sitakuachilia, unipatie simu yangu. Njoo ule mtu nikambana pale. Mimi kumbana vile ule mwenzake askari akakuja akafika mbele yangu, atapiga risasi hivi, ule mwenzake nikamgeuza. Akapiga tena risasi ule mwenzake alikuwa mbele yangu. Hapo punde kidogo tu mimi nikatereza kidogo, na ule mwenzake askari akapiga masase mbili katika mwili wangu umu sehemu za mbavu, nikaona tu mwa vitu bwana nipita tu hivi mbavu tu. Hivyo tena kugeuka tena nyingine kumgongo akanipiga. Hiyo tena ikanipita tu hivyo, yani masasa haikuingia katika mwili yangu. Ndio ilikuwa masasi tatu yani nilipigwa katika mwili wangu. Niko tu hivyo na bana tu mwenzake, mke wangu alikuwa hapo akaanza mikalalamika, yule askari akachukua tena bunduki akamgeuzia tena mke wangu. Pale kuena hata anatapiga mke wangu, ule mwenzake askari mwenyewe nilikuwa na bana nikamwachililia, njoo nikamkimbilia mwenye niko na bunduki, ile bunduki nikaibana, ile masasi yanayotapiga mke wangu yote ikaanguka chini, ilikuwa masasi mbili. Njoo hapo nikaanza kupigana nao mimi mtu mmoja kwa askari wawili. Nikaanza kupigana nao, bahati nzuri ile bunduki nikawanyang'anya. Sasa kipindi walipoona nachukua bunduki hiyo, hapo njoo wakakimbia. Na njoo nikabaki na bunduki mikono yangu hapa nyumbani kwangu hivi, na bahati nzuri vyombo vya sheria vikafika hapa, komanda de ville akafika hapa, njoo tukachukua ile ulinzi, wakaongea na wenzao kwa vyombo vya sheria, ikabidi ile silaha niwapatie, na wakamwambia hapana, mchukulie kijana ulinzi kwa siku ya leo, juu hapo gisi amebakia na silaha labda anaweza kufika hapo. Njoo nikalala hapa na waskari tukambuka mpaka asubuhi. Njoo gisi tukio lilitokea leo hivi. Walikuwa wanaongea lugha ya Kibembe, mimi nasema Kibembe na wenyewe wanajibu Mkibembe.
Hata hivyo, mwanga huyo wa kitendo hicho cha kupigwa risasi bila mafanikio ameomba kwa serikali kumlindia usalama, kwani anayo hofu watu hao huenda wakarudi.
Mimi naweza kuambia vyombo vya usalama wachukue ulinzi wangu. Kwa sasa hivi gisi nimewanyang'anya chombo chao, na japokuwa nimekabidhi vyombo vya sheria, lakini niko tu na wasiwasi juu atafika hapa, na naomba wanilinde kwa yale iliyotokea hapo nyumbani kwangu. Yaani wanikuta hapa nyumbani kwangu ndio kutokea tukio. Hii ndio safari ya kwanza mimi kunitokea hapa, ila majeshi walisema hapana, hii bunduki tutaangalia kwanza, tuangalie mainite yetu tukontrole, kwa sababu silaha ziko mingi sana katika mikono ya watu, ila tutajitahidi kwanza kukagua kwanza mainite yetu, ndio tutaangalia kama ni waskari zetu wala ni wajambazi. Wale watu mimi iko sawa walikuwa wananivizia, kwa sababu mimi sikuwaona, nilistukia tu anafika tu pale na kuninyang'anya. Yaani iko sawa walikuwa wananivizia. Juu nilikuwa hapa hivi nyumbani kwangu hii mida saa 1 nasubiria chakula nitumie.
Upande wake Bwana Ichukwe Mickson, mratibu wa Ajife, shirika la vijana wasomi katika mji wa Baraka na tarafa la Fizi, ameanza kutaja visa vya mauaji vinavyoripotiwa kwa muda mfupi katika mji wa Baraka.
Ni jambo la kusikitisha kuona kwamba hali ya mauaji na uporaji iendelee katika jiji, huku tukikumbusha kwamba kwa siku zilizopita ameuawa aliyekuwa notable wa Lubumba Mzee Eresi na bibi yake kupata majeraha makali na kulazwa kwenye hospitali kuu ya Baraka. Pia baba mwingine ameuawa katika eneo za Mshimbake, na hivi karibuni duka moja kuvamiwa na wezi ambao walifaulu kuingia ndani ya duka hilo kupitia kukata manjanja juu ya nyumba na kupora na kutoka katika njia ile ile walioingia.
Sasa hapo jana mida ya saa 1 usiku masasi yamesikika katika kata ya Kibonjo ya pili chini ya kanisa la Adventist ambayo yamekuwa na lengo ya kupora kijana mwingine simu alikuwa kwake pamoja na mke wake. Watu wenye kumiliki silaha wawili wamefika na kumwambia eti atoe simu, wamenyang'anya simu. Wakati yule aliyenyang'anya simu kumpa mwenzake simu na kukimbia nayo, huyo aliyekuwa na silaha yeye alifaulu kukamata yule mwingine. Baada mwenzake akaanza lalamika, yule alipotaka kurudia, kijana huyo alikuwa shupavu ambayo tunasapoti ushujaa wake, alifaulu kupokonya ile silaha. Kwa bahati mbaya wale wahalifu walikimbia, lakini alifaulu kubakia na silaha. Sisi kama raia tumelahani vikali hali ya ukosefu wa amani katika jiji la Baraka.
Mwishowe, mwenyekiti huyo wa Ajife Bwana Ichukwe Miquissone ameomba kwa vitengo vya usalama kuwa makini kwa kuwa silaha zimetapakaa kila kona na hivyo ni chanzo kubwa cha watu kuuawa bila hatia.
Tunatoa wito kwa vitengo vinavyohusika na usalama. Hapa tunajielekeza kwa jeshi la taifa, kwa FARDC pamoja na wazalendo. Tunajua kazi mnayoifanya ya kutulinda pamoja na mali zetu ni kazi nzuri, lakini tunawaomba umakini. Uweni makini sana, kwa sababu watu wa nia mbaya ambao wanatumia bunduki kinyume na sheria wamejipenyeza ili wapate kuharibu uhusiano kati ya vitengo vya usalama na raia kwa kufanya hali zisizostahili za uuaji. Hicho kitapelekea watu pabaya. Wote wanaokuwa na vikundi vya watu wazalendo au jeshi la taifa au askari polisi wawe makini katika piga doria kwao. Ni lazima wajikaze kujua ni wanani wanapiga doria, ni wanani walikuwa katika eneo fulani, kwa sababu ni hilo linaweza wasaidia kujua uhalifu ni wanani. Pia waelewe kwamba kulingana na uwingi wa makundi ya watu ambao wamemiliki silaha, makundi ya wazalendo, leo kumekuwa confusion katika jiji hilo. Imeletwa na nini? Kundi kuwa nyingi, pia zaidi ya kundi kuwa nyingi, kutokuwa na uongozi umoja. Waaskari wa kundi hili hawajui waaskari wa kundi lingine, na zaidi ya hayo, waaskari wa kundi hili hawatii kamanda wa kundi hili. Zaidi ya yote, wakati kunapopigwa doria hakujulikane ni wanani wamepiga doria leo, na hiyo ni magumu. Sisi kama vijana tumehitaji viongozi wa makundi yote ya wazalendo pamoja na viongozi wa jiji na conseil ya securite. Ni vema wakae chini wafikirie namna wanaweza wakacoordonner ma effort, kutia nguvu pamoja ili kuwe kikundi kimoja ambacho kitakuwa kinafanya doria katika jiji.
Tumalizie na habari zisemazo kuwa rais wa zamani wa Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo Joseph Kabila Kabange ameanza vuguvugu la Tuokoe Kongo, huku serikali ikilaani vikali kuhusu njama huko Nairobi na wachambuzi wa siasa wakiona kuwa jitihada hizo ni za kutafuta maslahi yake binafsi. Safari Alimasidilwe ametuandalia mengi.
Naam, Rais wa zamani wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo Joseph Kabila ameweka saini kwenye azimio la kuundwa kwa vuguvugu la kisiasa lenye jina Sauvons la République Démocratique du Congo, ikiwa na maana tuokoe Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, ambayo imetambua Joseph Kabila kama kiongozi wake. Hivyo ni baada ya kuendeshwa kwa mkutano wa siku 3 mjini Nairobi nchini Kenya, mkutano ulioitishwa na kuongozwa na Joseph Kabila ukijumuisha baadhi ya wapinzani wa serikali ya Rais Felix Antoine Tshisekedi. Jukwaa hilo jipya la kisiasa limetangaza kutokubali kabisa uamuzi wa mahakama ya kijeshi kwa kumhukumu kifo rais mstaafu, likiutaja kuwa batili kwa madai kuwa unakiuka vifungu vya sheria vya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kwa upande wake imeonyesha msimamo wa ukosoaji mkali dhidi ya mkutano huo ulioendeshwa chini ya uongozi wa rais wa zamani Joseph Kabila huko Nairobi nchini Kenya. Akizungumza kutoka Washington DC, msemaji wa serikali Patrick Muyaya amesema kuwa huo ni mkutano unaokutanisha watoro na watu waliokwisha kuhukumiwa na vyombo vya sheria vya Kongo katika jiji ambalo kwa mujibu wa Muyaya linageuka polepole kuwa makao makuu ya njama dhidi ya DRC. Nini malengo ya mkutano huo? Ni yapi manufaa yake kwa jamhuri? Kwa kujibu swali hizi, tunajiunga naye mchambuzi wa masuala ya kisiasa Bwana Isaac Alifizi kutoka huko Kinshasa, mji mkuu wa DRC.
Ilikuwa kwanza na malengo yao ya kuunganisha baopposant. Kwanza Kabila amehukumiwa kwa sababu iko accusé kuwa chef direct wa M23. Sasa anapenda kuunga wengine wa opposant wa nchi ya Kongo baweze kufata lutte yao bila kujua, bila kujitambua. Wamesema kama wanaunda movement mpya inaitwa Sauvons la République. Msimamizi mkuu wa movement ni Joseph Kabila. Sio mara ya kwanza pa Nairobi kunapitikana mambo ya hivi. Kabila amefanya miaka 18 ku pouvoir, miaka 18 ameacha nchi muhali gani na nafasi gani? Yeye ndiye aliweza kushusha nchi ndani ya tundu, kushusha nchi kuendelea na ishusha. Na mkongomani mwenye akili kwa sasa awezi akasoutenir hii movement, parce que ni movement yene inajitokea na bit kuangusha régime ya Tshisekedi. Kwa hiyo wanamwakizi Tshisekedi ni dikteta au na mambo fulani fulani. Sio kusema kama tunapaka mafuta régime ya Tshisekedi, ila kwa muda kama na huu muda wa vita, wananchi wanapasha kuungana njia moja na kutafuta masolution. Solution itatoka kwa watu ambao walifanya miaka 18 hawakuweza kutengeneza.
Msikilizaji wa Tanganyika FM kupitia Tanganyika TV, ni hapo ndipo natamatisha taarifa zetu za habari za siku ya leo. Msomaji ni Omari Makelele Ozil.